Karibu mwanafunzi wa lugha na msikilizaji wa Swahili Stadia TV, na kukaribisha tuzame katika dhana ya sarufi na matumizi ambao tutaangazia kwa kina dhana ya nyakati. Karibu, mimi ni mwalimu wako Bwana Charles Mugo. Moja kwa moja mwanafunzi, ningependa tuangazie malengo ya kipindi hiki. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, nitarajia mwanafunzi aweze kutaja aina mbalimbali za nyakati. Hilo ni lengo la kwanza. Lengo la pili, mwanafunzi awe na uwezo wa kutunga sentensi mbalimbali kutokana na nyakati tofauti tofauti ambazo tutaweza kuziangazia. Moja kwa moja ningependa tuzame katika aina mbalimbali za nyakati, na kuna nyakati tofauti tofauti ambazo tutaweza kuangazia pale. Mwanzo kuna wakati uliopo ambao huwakilishwa na kiambishi na, kuna wakati uliopita kiambishi li, kuna wakati ujao ambayo ni kiambishi ta. Kuna hali ya me ambayo ni hali timilifu, hali ya mazoea huwakilishwa kwa kiambishi huu. Ningependa mwanafunzi tuangazie moja kwa moja, tuanze na wakati ujao, na wakati huu huwakilishwa kwa kiambishi ta. Tunasema kwamba huonyesha kitendo ambacho hakijatendeka lakini kinatarajiwa kutendeka. Tunasema kwamba wakati ujao hutumia kiambishi ta kumaanisha huonyesha kitendo ambacho hakijatendeka lakini kinatarajiwa kutendeka. Nimeweza kuangazia mifano hapo na nimekuwa nikisema kila wakati kwamba mifano hii ambayo mimi hukupa huwa haitoshi. Ni wajibu wako wewe kama mwanafunzi kujaribu kutafuta mifano mingi kama uwezavyo. Nimeangazia sentensi ya kwanza pale, mwenyekiti atawasili kesho. Mwenyekiti atawasili kesho. Katika kitenzi atawasili, a ta ta pale tutaambiwa kwamba ni wakati ujao. Ta ni wakati ujao, kwamba mwenyekiti atawasili kesho pale. Katika sentensi ya pili, Barasa atawafundisha wanafunzi wiki ijayo. Barasa atawafundisha wanafunzi wiki ijayo. Katika kitenzi pale atawafundisha, silabi ya pili ta hapo tunaambiwa ni wakati ujao. Hapo Barasa atafundisha wale wanafunzi wiki ijayo, ni wakati ujao, kumaanisha hakijatimilika. Tutazame mfano wa tatu pale, tiba itawasili mwaka huu kutoka Muungano wa Mataifa. Tuambiwe kwamba tiba itawasili mwaka huu kutoka Muungano wa Mataifa. Katika kitenzi kile itawasili, ta pale tunaambiwa ni wakati ujao, jambo lile halijaweza kutimilika. Tuangazie wakati uliopo, huwakilishwa kwa kiambishi na. Tunaambiwa kwamba huonyesha kwamba kitendo kinachoendelea kutendeka. Tunaambiwa wakati uliopo huwakilishwa kwa kiambishi na, na ni wakati kitendo kinachoendelea kutendeka, kitendo kinaendelea kutendeka. Nimeangazia mifano pale, baba anapika uji. Baba pale anapika uji. Kitendo cha anapika pale, kiambishi na, tunaambiwa ni wakati uliopo, kumaanisha kwamba kitendo kile cha baba kupika uji ni suala ambalo linaendelea pale. Mfano wa pili tunasema kwamba kondoo anakwenda zizini. Kondoo wanakwenda zizini. Kondoo wanakwenda zizini. Na pale ni wakati uliopo, kumaanisha kwamba ni kitendo ambacho kinaendelea. Mfano wa tatu tunasema rais anahutubia umma. Katika kitenzi anahutubia, kiambishi na pale kinaonyesha kwamba Rais anafanya kitendo ambacho kinaendelea hadi sasa. Mwanafunzi, tuangazie suala la wakati uliopita. Tutatumia kiambishi li kuonyesha kwamba kitendo kilitendeka. Kiambishi li kuonyesha kwamba kitendo kilitendeka. Nimeangazia mifano hapo na mifano tu michache tu. Nasema Bakite alikwenda Zanzibar. Bakite alikwenda Zanzibar. Katika kitenzi alikwenda, li pale ni wakati uliopita. Kitendo cha Bakite kwenda Zanzibar ni kitendo tayari kimepita ama kilitendeka wakati huo ambapo Bakite aliweza kwenda kile kisiwa cha Zanzibar. Mfano wa pili, ubalozi ulifungwa mwaka jana. Hapo li katika kitenzi ulifungwa inaonyesha kwamba wakati tayari ushapita, ubalozi ushafungwa, kwa sababu tunaona kwamba kuna kiambishi li katika kitenzi ulifungwa. Nimeangazia mfano mwingine pale, wazazi walisherehekea baada ya matokeo. Wazazi walisherehekea baada ya matokeo. Katika kitenzi walisherehekea, kiambishi li pale kinaonyesha kwamba ni wakati uliopita. Ni kama kwamba wanafunzi walifanya vizuri katika mtihani yao, wakasherehekea, wakapita mitihani yao. Kumaanisha katika kitenzi walisherehekea, kiambishi li pale ni wakati uliopita. Tuangazie hali ya me. Tuangazie hali ya me pale. Tusema kwamba kiambishi hiki huonyesha kuwa kitendo kimetimilika kabla ya kutolewa kwa taarifa na matokeo yake yangali yanadumu. Nasema hali ya me inaonyesha kwamba kitendo kimetimilika lakini ama kitendo kimetimilika kabla ya matokeo kwa taarifa na matokeo yake yangali yanadumu. Tuangazia mfano pale kusema kwamba wanafunzi wa chuo wameandamana leo mjini. Wanafunzi wa chuo wameandamana leo mjini. Kiambishi me katika kitenzi wameandamana. Kitenzi wameandamana, kiambishi me pale kinaonyesha kwamba kitendo kimetimilika kabla ya kutolewa kwa taarifa. Kumaanisha kwamba wanafunzi wa chuo wameandamana leo, kumaanisha kitendo kile kishatendeka kabla ya kutolewa kwa taarifa. Mwalimu amempa zawadi mwanafunzi bora. Mwalimu amempa zawadi mwanafunzi bora. Tuangazie hapo mwanafunzi katika kitenzi amempa, kuna kiambishi me pale. Kiambishi me amempa. Kumbuka mwalimu huyu amempa zawadi mwanafunzi bora hapa. Ile hali ya kumpa ama kiambishi me pale kinaonyesha kwamba kitendo kimetimilika kabla ya kutolewa kwa taarifa ile. Ile dhana ya kumpa mwanafunzi zawadi. Wizara ya Elimu imeagiza walimu warudi shuleni. Wizara ya Elimu imeagiza walimu warudi shuleni. Hapo kwamba kuna kitenzi imeagiza, kuna kiambishi me. Kiambishi me ambacho kinaonyesha kwamba kitendo kimetimilika kabla ya kutolewa kwa taarifa. Huo ni mfano mzuri wa sentensi katika hali ya me. Tuangazie hali ya mazoea. Hali ya mazoea na huwakilishwa kwa kiambishi huu. Kiambishi huu huonyesha kwamba kitendo hufanywa mara kwa mara, jambo ambalo linasababisha jambo lile kuwa la mazoea. Ambapo kwamba kiambishi huu kinaonyesha kwamba kitendo hufanywa mara kwa mara, jambo ambalo linasababisha kitendo kile kiwe katika hali ya mazoea. Nimeangazia mifano pale, nasema kwamba ajali za barabarani hufanyika kila siku nchi hii. Katika kitenzi hufanyika, kiambishi huu kinaonyesha kwamba ni hali ya mazoea, kumaanisha si kitu kigeni ambacho kitachangia habari ya ajali za barabara kufanyika kila siku. Huu inaonyesha kwamba kitendo kinafanyika kila wakati, kinajirudia mara kwa mara. Mfano mwingine nimeweza kuangazia hapo ni wazazi hulipa karo ya shule kila muhula. Wazazi hulipa karo ya shule kila muhula. Hapo naangazia kile kitendo cha kulipa, huu pale ni mazoea. Wazazi hulipa tu kila wakati, huu hapo ni mazoea. Mfano mwingine nimeangazia ni kwamba nchi zinazoendelea hukumbwa na changamoto za kifedha baada ya majanga ya kitaifa. Nchi zinazoendelea hukumbwa na majanga ya kifedha baada ya majanga ya kitaifa. Ile hali ya kukumbwa, ile hali ya kufanyika kila wakati, huu pale inaonyesha ni hali ya mazoea.
Mwanafunzi, basi katika wasilisho langu limekamilika na ningependa tuangazie mazoezi hapa. Kuna mazoezi ya kwako ambayo ningependa uyaangazie. Tunaambiwa kwamba badilisha sentensi zifuatazo katika nyakati mbalimbali katika mabano. Hapa kuna zoezi la kwako, unaambiwa kwamba ubadilishe sentensi hizo katika hali iliyoko kwenye mabano. Sentensi ya kwanza tunasema kwamba wazee hukumbuka. Tunaambiwa badilisha sentensi hiyo katika wakati ujao. Sentensi ya pili, jogoo wa shamba aliwika mjini. Badilisha sentensi hiyo iwe katika hali ya me. Sentensi ya tatu, Petero alinunua gari maridadi. Ibadilishe sentensi hiyo iwe katika wakati uliopita. Mchuuzi yule anauza bidhaa bora. Ibadilishe sentensi hiyo iwe katika hali ya mazoea. Na katika sentensi ya mwisho ambayo ni zoezi, nimeangazia sentensi ambayo inasema kwamba maji yalivunja kingo za mto na kusababisha maafa. Ibadilishe sentensi hiyo katika wakati uliopo. Ibadilishe sentensi hiyo katika wakati uliopo. Basi hivyo, katika hali ya kumalizia, ningependa kuwashukuru nyote kwa kunisikiliza na kwa kunipa muda wenu. Asanteni na tupatane katika video itakayofuata.
Did you enjoy our videos? Hit subscribe to grow our community. Kindly click the bell for more notifications.